Niko hapa kuongea na vijana. Vijana, mimi ni mama yenu, mniheshimu. Msikilize maneno nawaambia, si rahisi na si kawaida. Wazazi enzi yetu zile, tukilelewa tukiwa wadogo, walikuwa wanadhamini mtoto akishasoma, wameshampa urithi wake. Hasa kwa kabila nyingi, hapa kwetu Kenya hawapeangi watoto shamba. Mtoto akishasoma, akishamaliza kusoma, like zile nyakati ilikuwa ni form 4. Ukimaliza form 4, wanakuambia umesoma, ondoka uende zako ukajitafutie. Mtoto anaondoka anaenda. Hivyo, hapewi shamba. Lakini kuna tribes zingine, wana heri wao, wana bahati, wanapewa shamba, wanajengewa nyumba ya kwanza, zile zingira wanajengewa. Then, wakishajengewa hiyo zingira, kijana akienda kuoa, baba anamsaidia, anampea ng'ombe mbili, ng'ombe tatu hivi, anamsaidia kufanya harusi yake. Maisha ilikuwa hivyo enzi zile. Enzi zile, mi ni mama wa kitambo, ni mambo nilikuwa naona kitambo. But nowadays, vitu zilibadilika. Vitu zilibadilika. Ni wewe kijana ujithamini, ujiamini mwenyewe venye umemaliza hiyo form 4, ni ujitafutie ma training, ni ujitafutie ka course fulani, pengine mzazi akusaidia kulipia ama asikulipie. Si lazima. Jihangaisheni, jipeni shughuli, jitafutieni maisha yenu ya kesho. Saa hii ukishasoma, tukimaliza form 4, hiyo makaratasi ukiwa nayo, nakuambia bado ni kuhustle, hakuna kazi. Kwa hivyo jitumeni kwa kazi za mikono. Kazi ndogo ndogo zinalipa. Biashara ndogo ndogo zinalipa. Jitumeni. Then, mzazi akishaona bidii yako, naye atakusaidia. Naye atakusaidia hapo pengine penye pamebaki. Akiweza kukupea shamba, bahati. Akiweza kukujengea nyumba, shukuru. Akiweza kukupeleka hiyo training, shukuru. Naona, ni vizuri kujituma. Naye mzazi akiona bidii yako, naye anaona, "Ah, huyu mtoto kweli anastahili kusaidiwa," na anasaidiwa. Naona. Sa, msiwe wale vijana weekend umepata mshahara, unaenda kujirusha, sijui ni jam session, sijui mnaenda sijui wapi, kila town iko na mahali pake pa starehe. Sio hivyo. Sio hivyo. Kuna wengine wanaenda starehe mbali mbali. Weekend na starehe mbali mbali. Hasa leo Ijumaa, kote ulimwenguni, sherehe ni mingi. Kujirusha. Jirushe ukijua una watoto. Jirushe ukijua kesho yako inakungojea. Maisha ya ujana ni 20 to 50. After 50, kumbuka, utaanza kukumbuka, hey, Ijumaa kama hii leo, tungekuwa klabu, tunapiga vitu kama hiyo. Ukijikuta uko hauna shilingi, hauna maisha mazuri, utaanza kulaani watoto wako. Huu saa hii wanaishi mjini, wanakula vizuri, hawanikumbuki, sijui bla bla, unaanza kulaani watoto. Tengeneza maisha yako leo. Panga maisha yako leo, uwache kulaani watoto wako kesho. Na Mungu wa amani atakubariki. Na nyinyi wazazi wenye mnalemea watoto, wakati ulikuwa ujana, kipindi cha kutafutia mtoto, haukukumbuka kwamba 50 to 30, 50 to 70 utahitajika kukuwepo. Ulikuwa unakula na kukunywa ukiponda raha na wadada na wamama huko mjini ukizunguka. Saa hii umerudi nyumbani, watoto hawakusoma, watoto hawana kazi, watoto hawana maisha. Watoto walitokanga kama ndege wenye zinaburukanga mti wenye una matunda ndio wanaangukia wakijitafutia. Umeanza kuwang'olea macho ukiwalaani all overnight, unaongea mabaya juu ya watoto. Kwa nini hukutengeneza future yako wakati ulikuwa na uwezo? Kwa nini hukuweka akiba? Ndio leo uanze kuongea vibaya juu ya watoto. Oh, sijui wafanye nini, oh, sijui waendeje, oh, sijui watawata. No, ni wewe hukutengeneza maisha yako. Wacha kulaani uzao wako. Bariki watoto wako na Mungu naye atakufanyisha maisha yako kuwa mazuri. Wazee waliomtegemea Mungu ujanani mwao, wakizeeka, Mungu anawapeanga bonus, wanaishi vizuri, wanakula vizuri. We leo unalaani watoto, unalaani wajukuu, hutaki kuona watoto, hutaki kufanya nini? Ukiona bibi ya kijana anapita, unatema mate. What for? Ni wewe uliharibu maisha yako. Kama ungetengeneza maisha yako between 20 to 50, leo hii ungekuwa unaishi vizuri, unakula vizuri. Angalia wazee wenye walijipanga wakajenga rentals zao.
Wana kaduka kaa hapo, wako na kawelding kaa hapo, wanakula vizuri, hawana stress. Lakini wewe ulikulanga ukisema kula, kula kunywa kufa kwaja kesho tuponde raha kufa kwaja. Then ulikufa, haukukufa. Na ndio bado utateseka up to 85 years. Utakuwa unasongea hivi chini dudu zinakukula na ukufi kwa sababu haukumtumikia Mungu na haukuja kusaidia jamii yako. Malipo ni hapa hapa duniani. Utalipishwa times 4. Nasema tunzeni kesho yenu. Kesho yenu naitengeneze leo. Waliopita wazazi yao, mwasaidie tu. Mwasaidie. Yaani ninasema ni mfano. Mfano. Hawakutengeneza kesho yao, leo hii wanahangaika. Leo hii wanawalaumu watoto wao ambao ni kizazi chetu hiki. Naona wengi wazazi, mzee hakutengeneza maisha yake. Then saizi sasa ndiye anakalia watoto ngumu kama nini. Si fair by the way, si mzuri. Badilikeni. Vijana, iweni vijana wazuri. Uzee wenu hamtakuwa na tabu na mateso. Bye bye. Nice evening.